Kwa mujibu wa vyanzo mbalimbali vya habari vinadai ya kwamba Henock Inonga Baka yupo mbioni kumaliza mkataba wake wa miaka 2 ambao alisaini na klabu ya Simba Sports Club. Ikumbukwe tangu mchezaji huyu ajiunge na klabu ya Simba Sports Club, huu sasa ni msimu wake wa pili. Alikuja na kundi moja na kina Pape Ousmane Sakho. Sasa ni utaratibu tu ambao umekuwa ukifanyika mara kwa mara na vilabu vyetu vya Tanzania, mchezaji anapokuwa mpya kumsainisha mkataba wa miaka 2, kwa maana mwaka wa kwanza anamwangalia performance yake, mara nyingi huwa anamvumilia kwa sababu ili adapti mazingira ama uendane na mazingira halisi ya ligi yetu na nchi kiujumla. Lakini mkataba ule wa mwaka wa pili inakuwa ni kama kuangalia sasa kiwango chake halisi ni kipi. Mara nyingi ukibaki miezi 6 ndo klabu upambana kabisa kuhakikisha kwamba anamuongezea mchezaji huyo mkataba. Ndivyo ambavyo imekuwa kwa wenzetu, wana take riski mkataba miaka 5, 4, huko kwa wenzetu 3, ili kuona namna ambavyo anaweza kafaidika na mchezaji huyo ndani na nje ya uwanja. Sasa inaaminika kwamba baada ya sekeseke la mchezaji Henock Inonga Baka kuhusishwa kujiunga na klabu ya Young Africans, Simba imekaa mezani na kumketisha kwa ajili ya kumweleza project zake na namna ambavyo wanahitaji huduma zake kuelekea kwenye mashindano mbalimbali na huko msimu ujao pia, ili wawe naye. Wamemsainisha mkataba mwingine ambao ni wa miaka 2. So, unaweza kujiuliza kwa nini miaka 2, lakini ndivyo ambavyo ilivyo, kwa sababu unaweza ukachukua kamari ya kumsainisha mchezaji miaka 3 kwa kikwetu kwetu ni changamoto hivi, anaweza akaanza tabia au matatizo ya kinidhamu, na ukimvunjia mkataba gharama zinakuwa ni kubwa za malipo, lakini pia kiwango kinaweza kikashuka kwa kiasi kikubwa, alafu ikawa unakula hasara. Kumbukwe kila mwajiri anaajiriwa ili afanye kazi. Kwa hiyo Simba imeweza kumsainisha Henock Inonga Baka kumradhi, mkataba wa miaka 2. Maoni yako ni yapi kwenye hili? Nitakaona kwenye sehemu ya comment section hapo, lakini kumbusha kwamba usisahau kusubscribe channel hii, nakupenda sana sana kunisikiza pia.